Wanaimaya wamefuata nini hapa? Bwana Kaa, nini kimetokea? Mbona na wanaimaya wamejaa vipi?
Haina haja kumlaumu chifu wenu, maana haikuwa akili yake, ilikuwa ni akili ya kufungwa na nguvu za giza.
Kwa hiyo wewe ndio unajifanya unajua, sio? Wanaimaya wote walikimbia, wewe umewarudisha. Sasa leo utanijua mimi ni nani. Nilikwambia urudi katika himaya uliotoka, ukawa jeuri. Sasa leo ndo mwisho wako.
Samahani chifu kwa kutokukwambia ukweli muda wote huu na hata nyinyi. Nilikuwa nahofia ugomvi kati yako na mwanao. Chanzo cha kisasi hiki ni mwanao pamoja na Kizota.
Ni kweli chifu, anaongea mtabiri ana ukweli ndani yake. Sakina sio nyoka mbaya. Anayeweza kumdhibiti Sakina ni Mgona. Mgona, kuna kitu nitakupa hapa kwa ajili ya kwenda kumpa Sakina, uhakikisha amepaka kwenye mwili wake wote.
Mganga, una hakika hata nizuru?
Endapo atakuwa ameshapaka hiyo dawa, hawezi kukuzuru. Na usipofanya hivyo, lazima hataweza kuvumilia ndugu yake akiwa amepotea. Atakuja na yeye atabadilika, atawaangamiza wote.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Silongwe.
Naam baba.
Mwanangu, kumbe wewe ni chanzo cha matatizo haya. Kwa nini usiniambie?
Baba, sikujua kama mimi ndo nimeleta matatizo. Ila kama nimewakosea, naomba mnisamehe.
Mimi naona haina haja kulaumiana. Bwana Kaa.
Naam chief.
Nisamehe sana kwa yote yaliyotokea. Ila wape taarifa wanaimaya wote. Wahakikishe mpaka sasa hivi himaya yao itakuwa salama.
Ndiyo chief.
Mgona, tekeleza lile ambalo alikwambia mganga.
Sawa chief.
Sakina. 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 Tafadhali. Naomba usinizuru. Maana sijaja kwa nia mbaya na wewe.
Mgona, siwezi kumzuru mtu ninayempenda.
Sakina, kama ni kweli unanipenda, nitaomba ufanye nitakachokwambia.
Niko tayari kwa lolote. Ni bora uniue wewe, mwanaume ninayekupenda.
Siwezi kufanya hivyo. Mimi pia nakupenda sana. Haijalishi wewe ni nyoka. Nitakuomba ufanye hiki ninachokwambia. Utagusa hapa na kujipaka usoni mwako.